Unamuona Chama akienda kushaini Young Africans kwa kile ambacho amekionyesha Simba msimu uliomalizika, au ni 50-50?
Inategemea na yeye mwenyewe hapo. Yaani muamuzi wa hivyo vyote ni Chama mwenyewe kwa sababu Yanga kuna competition sana ya namba, unajua. Yani ukizubaa kidogo off you go. Yani hawana ile ya kusema kwamba watakusubiri wewe. Gari limeshachemka. Yani anaenda kwenye kikosi ambacho sio kwamba wana, yawezekana hata Chama alikuwa anaitaka sana Yanga kuliko Yanga kumtaka Chama. Technically uwanjani. Yani yawezekana iko hivyo. Mtu atakwambia kwa nini walikuwa wana struggle kumpata? Yes, kwa sababu ukiwa na mtaji wa kikosi kipana inawezekana, lakini hata sasa hivi ikatokea labda Chama ana injury au ana matatizo mengine ambayo yanamweka nje ya uwanja, Yanga lazima bado watakuwa na uhuru wa kupumua kwa sababu wana mtaji mkubwa wa wachezaji mwingine nje ya Chama. Kwa hiyo Chama kuingia kwenye mifumo, yeye mwenyewe sasa anatakiwa kupambania jezi, anatakiwa kupambania namba, kwa sababu hawezi kwenda Avic Town akaikuta namba iko hapo eti ilikuwa inamsubiri. Hapana, namba za Pacome, namba za Max na namba za Aziz Ki ni namba ambazo reasonable kabisa. Unazungumzia goal contribution kwenye goal and assists, wote wamepiga 10 plus. Tena Aziz Ki ndo kaenda mbali zaidi. Sasa wewe niambie nani unamtoa pale kwa ajili ya aingie Chama? Maybe anaweza kabalance mfumo akamtoa mwingine, labda Max ashuke chini kwa sababu kwenye eneo la kiungo wa kukaba anaweza akashirikiana na Khalid Aucho, lakini manake hapo Mudathiri na mwenyewe unamweka nje. Kwa hiyo unaangalia namba zote zilizoko pale, otherwise watengeneze force number 9. Kwa hiyo Chama kwa vyovyote vile atatakiwa apambane kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaingia kwenye mifumo na kuweza kulevel zile standard. Ligi anaijua, standard yake anaijua. Yawezekana hata saa nyingine akawa ni mwanga wa profile yake mwenyewe aliyoitengeneza, kwa sababu watu hawaendi kumjaji Chama kulingana na mafanikio ya Yanga, ila wanaenda kumjaji Chama kulingana na kile alichokitengeneza huko nyuma, wakati uko Simba. Ndio watu watakuwa wanaangalia, watakuwa wanasema huyu sio Chama tunayemjua sisi. Chama wa tunayemjua sisi pale alikuwa na utulivu na ongeza kufanya hiki. Of course anaenda kwenye timu ambayo ina pressure. Anaenda kwenye timu ambayo it's obvious imetoka kuchukua mataji, imetoka ndoto yake kubwa sasa hivi ni kufanya vizuri kwenye CAF Champions League. Hauna story kubwa ambayo utawaambia nyingine. You have to perform. Akizubama watu watakwambia it's better tumuingize Max wetu aliyekuwepo, kwa sababu Max akiwa kwenye bench hivi lazima atakuwa anaangalia anasema kweli hapa kazini kwangu labda kumekuja kazi nyingine. Lakini kama akiwa anaona anazingua anasema okay, anaweza akawa ana relax anakuambia hii hapa namba yangu. Na unakumbuka tena, naweza kukupa mfano mdogo tu, kipindi kile ambacho Simba walikuwa wako na Meddie Kagere, wako na Mugaru, wako na Boko. Kama mshabiki wa Simba unageuka unaangalia kwenye benchi amekaa Mugaru na Boko, alafu ndani yuko Kagere, unasema yote atakayeingia hapo it's obvious atanipa magoli. Kwa hiyo unaangalia utajiri wa hao watu. Na huku kwa upande wa Yanga manake iko hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga, Chama mwenyewe ndo anatakiwa kudhihirisha hicho, atakuwa bora au atakuweje. Lakini technically mimi na uhakika tu Mwalimu Gamondi atakuwa anasema yes, kuwepo kwa Chama inampa uhuru mkubwa wa kuchagua kikosi. Lakini kusema anaweza kawa na demand kubwa kuliko mwanzo aliyokuwa nayo, sidhani, kwa sababu wameboresha kwenye eneo ambalo kwangu mimi alikuwa eneo ambalo lilitakiwa kuboreshwa zaidi kuliko yale mengine. Mimi nilishatamka kwenye eneo la kiungo, kiungo wa ukabaji kwa maana ya kumsaidia Khalid Aucho, kwa sababu you never know Aucho atakuwa fit kwa asilimia ngapi kwa muda wote. Wanahitaji mtu mwingine, na Khalid Aucho sio yule yule wa mwaka 2017 18. Sasa hivi unaona kuna muda anacheza hata yeye mwenyewe anajimegea ka eneo, mpaka Master Gamondi kuna muda atakuja kuwatambulisha wakina Aucho, Amini Shuaboi, anaweka wakina Zawadi Mauya au Mkude kwa ajili ya kumsaidia Khalid Aucho. Kwa hiyo Khalid Aucho sio mtu ambaye atasema atazunguka uwanja mzima, lakini akiwa fiti kwenye dakika kuanzia ya kwanza mpaka ya 60 unaona pure class ya Khalid Aucho. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatakiwa apambane kwa ajili ya kusawazisha yale yote ambayo watu wanayafikiria kichwani mwao.
Anatakiwa kupambana Mwamba Lusaka. Sasa kwa kuhitimisha swali la uchokozi, tunaweza tukamuita Chama ni msaliti?
Yeah, of course kwa Simba watakwambia ni msaliti kwa sababu hawapendi. Yaani kama Chama leo hii angekuwa na Simba halafu anaenda kucheza TP Mazembe, anaenda kucheza Mamelodi Sundowns, watu wangekwambia yeah, it's fine.